Samia kwa miaka yake minne alianzisha maridhiano na vyama vya siasa ili tuwe na nchi tulivu ambayo inasimamia maendeleo, kwa sababu kama hakuna amani hakuna nini? Hakuna maendeleo. Kwa hiyo akaanzisha, akazungumza na vyama, tunavyo vyama 19 vilivyoandikishwa, na vyama hivi vyote vikakubaliana naye isipokuwa kimoja tu. Kimoja kikakataa kuhudhuria, lakini akasema na hicho nacho tutazungumza nacho pembeni. Vyama vikamshauri swala la katiba lisubiri tumalize uchaguzi. Sasa ni swala kubwa linahusu Watanzania wote, lakini sheria zile zinazohusu uchaguzi na kwa madai ya vyama zifanyiwe marekebisho. Wabunge wako hapa wanajua kwamba sheria zile zimepita bungeni. Sheria ya kuunda tume ya uchaguzi mpya, sheria ya uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge imepitishwa na bunge, sheria ya vyama vya siasa imefanyiwa marekebisho na wabunge wamepitisha. Wakasema wanataka katiba mpya. Wenzao walikuwa wameshasema katiba mpya isubiri tumalize uchaguzi, ili watu wengi zaidi wa Tanzania wajue tunaandika katiba ya namna gani. Sasa hilo ndilo tunahangaika nalo kwa sasa. Katiba haiwezekani. Sasa wanasema, wana msemo wao kwa Kiingereza. Wao wanajua sana Kiingereza, hawana msemo wa Kiswahili. Wanasema no reform no election. Kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, wanasema. Sasa mimi hapa leo kupitia kwenu nataka niwaambie uchaguzi lazima utafanyika. Na wale waliosikia kwamba uchaguzi hautafanyika eti mpaka reform, hiyo ni ndoto ya mchana. Uchaguzi utafanyika, Watanzania wote nataka wajue na wajiandae, na CCM tujiandae kuwashinda kwa kishindo. Sisi ni wadau wa uchaguzi. Kazi yetu ni kukamata dola tuingie kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Kwa hiyo hatuwezi kuambiwa hakuna uchaguzi. Wao kama wanataka kutoingia kwenye uchaguzi, bahati mbaya sisi tunawakaribisha kwa sababu uwezo wa kuwashinda tunao kabisa. Wanatusingizia, oh, unajua hao wanaiba. Wanaiba nini? Tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mitaa hawakupata mtu hata mmoja wa kusimamisha. Ni uongo. Kule vijijini ndio kabisa. Sasa mtu ambaye hata mtu wa kusimamisha kwenye mtaa na kijiji atakushinda namna gani? Ni muujiza au ni kitu gani? Kwa hiyo hatuogopi kitu, kwa sababu uwezo wa kuwashinda tunao, tena kwa nguvu ya umma kabisa. Sasa mimi nataka kuambia hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuahirisha uchaguzi. Hakuna. Hakuna chombo chochote kiwe cha serikali au cha nani kinachoruhusiwa kuahirisha uchaguzi. Ibara ya 41 sehemu ya 4 ya katiba inaipa tume na mamlaka ya kutangaza tarehe ya uchaguzi, na wakati utakapofika tume itatangaza tarehe ya uchaguzi. Hakuna chama au chombo chochote chenye mamlaka ya kuahirisha uchaguzi. Ibara ya 42 sehemu ya 4 inahusu kama inabidi kusogeza mbele, sababu yake lazima iwe vita, kwamba Tanzania iko vitani, kwa hiyo tunasogeza mbele uchaguzi ili tumalize kwanza nini? Vita. Kuna vita hapa.
Kuna vita. Sasa wanatuambia habari ya nini? Hakuna chama, hakuna chombo ambacho kinaweza kuzuia uchaguzi, na hakuna reform itafanyika, kwa sababu reform ni mambo ya sheria. Na bunge la wabunge hawa tarehe 14 siku ya Ijumaa wanamaliza bunge, inabaki kikao kimoja, na kikao kimoja kwa kanuni na wao CHADEMA wanazindua kinashughulika na kazi ya bajeti. Sasa wanasema reform, reform. Utareform wewe peke yako? Maana wabunge watakuwa wamesharudi nyumbani kwenda kujua wale wajumbe wa mabalozi wako wapi. Kwa hiyo hakuna. Nimeona nitumie jukwaa hili kuwahakikishia Watanzania kwa niaba ya CCM kwamba uchaguzi upo na wajiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu, na CCM tujiandae kushinda kwa kishindo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.